Swala la lishe limeenda mbali zaidi. Mimi nimeingia mkataba na Mheshimiwa Rais, mimi nimeingia mkataba na ma-DC, DC ameingia mkataba na nyie wakurugenzi. So maanake ni jambo ambalo mtu yote mwenye akili lazima akupime nalo. Mengine ni kazi za kawaida, inawezekana uzijue, lakini ile ambalo umeingia mpaka mkataba, maanake kuna commitment, haitakiwi ucheze nalo. Na namna ya kufanya, ndugu zangu, lazima wakurugenzi, mimi sijawa mkurugenzi, lakini nimewahi, I'm a manager na nimesoma management. Unatakiwa kufanya kila mwisho wa mwezi, kaa na timu yako yote ya lishe, DMO, wote watu wa elimu, mpitie kimoja baada ya kingine na muulizane kama kweli mmeelewa kile kiashiria kinataka kufanya nini. Hamjaelewa, piga simu kwa wenzako ili wakuelimisheni. Unaondoka siku unasema hili nimefanyaje, nimetiki, nimemaliza. Unaenda la pili, unawatafuta wanaohusika, unasema hili nimetiki, nimemaliza. Kila baada ya mwezi utashangaa wewe inapokuja swala la lishe, wala hata ujiulize wala huna pressure, kwa sababu kazi yako umeshafanyaje, umeshaitekeleza. Na tupende kazi. Amepita hapa makamu wa rais kasema miji yetu ni michafu, wewe husafishi, unategemewa kuchukulieje? Maana ni mkubwa, sio? Ametupa maelekezo, halafu wewe hufati. Yaani unawapa message gani wakubwa? Mimi niwaombe wenzangu, tutekeleze wajibu wetu. Kazi hizi ambazo zina deadline tuzimalize. Kazi ambazo tumejikomiti kufanya lazima tufanye. Tumeambiwa tukusanye mapato, wewe hukusanyi, unawapa meseji gani wakubwa? Tumeambiwa kusiwe na bakaa, wewe hupambani bakaa zisibaki, unapeleka meseji gani? Tumeambiwa hoja za CAG tuzimalize. Wewe faili la hoja hata hujawahi kulifungua. Unaingia asubuhi, jioni naenda zako nyumbani. Kwa kuna vitu ambavyo lazima kila ukiamka asubuhi angalau useme hiki nimeachieve na tiki, hiki nimeachieve. Lazima uwe na to do list every day. Huwezi mwite msaidizi wako, sekretari wako akukumbushe. Hivi ndivyo, na ukiwa umejipanga unafanya kazi kwa plan, hutokutana na crisis.